Mtazamaji wa Global TV, tumeweza kumpata pia Monalisa. Bado good time inaendelea, na kikubwa zaidi tupo katika eneo hili la makumbusho, na kikubwa zaidi ataweza kutueleza, je, ni kawaida yake kuweza kutembelea makumbusho, kuja kufika mahali hapo, kuja kujifunza vitu tofauti tofauti au vipi? Bwana, mambo vipi Monalisa?
Safi, mambo mzima kabisa.
Poa, mzima? Safi tu kabisa, mimi namshukuru Mungu. Umependeza.
Asante.
Kawaida yako hiyo.
Eh.
Hii ni kawaida yako, ni tamaduni ambayo unakuwa unaifanya hivi?
Yeah, mi napenda nikiona kwamba kuna sehemu naweza nikajifunza kitu, kwa hiyo najitokeza. Leo ni siku ya mapumziko, nikaona why not nisifike hapa kuja kuona na kusupport kile ambacho kimefanywa.
Tunaona umefika na binti yetu number 1 hapa kuweza kuja kuangalia vitu kama hivi. Huwaga na ushakumuuliza kwamba anapendelea hivi vitu tofauti na hivi au vingine? Maana watoto wengi sana utawauliza watakwambia bichi, bata zingine.
No, anapenda na ni kitu ambacho nawarithisha, yani nawafundisha. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima apende, yani, umeona? Yeah. Ni kitu ambacho kama familia mkiwa mnazoea kutoka kuangalia vitu inakuwa kama mazoea. Kwa hiyo mtu mwisho wa siku anakuwa anapenda.
Wito wako kwa wizara husika unaiambia nini, iongeze nini ambacho kinachoonekana mahali hapa bado hakipo?
Well, nimependa kwamba wamefanya maonyesho hayo kwa ajili ya utalii, lakini naona kama wangeongeza nguvu zaidi kwa ajili ya kupromote ili Watanzania wengi wawe wanajua, wafike. Yani ningependa ningeona Watanzania wengi wanafurika hapa na watalii pia wanakuja kwa ajili ya kutazama maonyesho. Ingekuwa vizuri zaidi.
Unajua wasanii wanapokuja eneo kama hili wange tunafahamu kabisa kuna kitu kinaweza tukategemea tukakipata. Wewe ni mwigizaji na umeigiza movie nyingi sana, tutategemee kitu gani katika vitu ambavyo ulivyoweza kuviona hapa kuweza kuvitangaza?
Well, mi ni mteja mzuri, nimepita, nimewasupport especially wanawake. Kwa hiyo nimenunua vile ambavyo naweza kununua. Yeah, lakini pia mwezi ujao na mimi na maonyesho kama haya hapa hapa kwa ajili ya wanawake watupu ambao wapo kwenye sanaa na filamu. Kwa hiyo yeah, nimekuja kuwasupport na kuwaalika pia.
Kwenye script pale isomi hapa kwamba ndio itakuwa moja kati ya sehemu ya ile filamu yetu mpya.
Sio kitu kibaya kama ikiwepo. Yeah, sio kitu kibaya, ni kitu kizuri kwa ajili ya kutangaza utalii na utamaduni wetu.
Nini sasa wito wako kwa baadhi ya wasanii ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Global TV Online?
Aisee, mimi sijawaona. Kwa hiyo ningependa niwashauri tu kwamba wawe wanajitokeza sehemu kama hizi, wanajifunza, lakini pia kukutana na mashabiki wao. Mimi leo nimekutana na watu wamefurahi na mimi nimefurahi, tumetake selfies na nini. Kwa hiyo yani ni vitu vizuri wao wanajitokeza, sio wanakaa tu.
Poa poa. Muona mnajitokeza wasanii, ni vitu vizuri kama hivyo kuweza kubrand vitu vyetu vya utalii kama vile kutoka hapa Tanzania, kama vile jinsi unavyoweza kuona na nyuma yangu unaona vitu mbalimbali kama vile nguo, ni zote hizo ni African culture, na Monalisa ndio yule anaondoka bwana, katoka katika eneo hili. Na nyewe wasanii ambao mnatazama sasa hivi kupitia Global TV Online, ni wakati mwafaka kabisa kuweza kufika eneo kama hili na kuweza kutangaza utalii uliopo ndani ya taifa letu la Tanzania. Mimi najivunia kuwa Mtanzania, najivunia kuwa mtu mweusi, najivunia kuwa kutoka katika bara la Afrika, nchi yenye amani, Tanzania 255. Mimi naitwa Aaron Felix, lakini bila kusahau kaa karibu kupitia mitandao yetu ya kijamii mbalimbali kama vile Facebook na Instagram tunafahamika kama vile Global Publisher, lakini katika ule upande wa YouTube tunafahamika kama vile Global TV Online. Kuwa moja kati ya watu milioni 1 wa subscribe na kuingia kwenye familia ya Global TV. Lakini katika upande wa Twitter tunafahamika kama Global Habari. Mimi natumia Aaron7 kwenye Instagram page yangu. Nyuma ya kamera yupo Hilary Daudi katika kufanya kila kitu kinachoendelea katika eneo hili la makumbusho. Asante.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana.
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena, kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua tu.